Vikali ambavyo vilitufanya sisi tuendelee kuogopa zaidi. Tuambia tukate vichwa, maana inaonekana nyie sijui imetokea wapi saizi usiku.
Ni katika zahanati ya Mishepo iliyopo katika kata ya Mwantini, halmashauri ya Shinyanga, ambapo siku chache zilizopita watumishi wa zahanati hii pamoja na mwalimu na dereva wao ambaye ni mwendesha bodaboda waliweza kujeruhiwa na watu wanaodaiwa kuwa ni jeshi la jadi sungusungu. Nimefika katika eneo hili na kuzungumza na waathirika wote wa janga hili.
Tukiwa tunatokea mjini kwenye shughuli za kawaida kununua mahitaji, ndio tulikutana na zama hiyo katika pori ya kati ya Mwawaza Tubushoma, ambayo tulikutana na beria kama tatu hivi. Baada ya kupita beria ya kwanza, ndio wakaanza kutufukuzia kwa kuturushia fimbo, marungu na nondo. Kwa bahati mbaya tukapita tena beria ya pili. Ilipita beria ya pili wakaendelea kutufukuzia tena, tukakutana na beria ya tatu ambayo kulikuwa na watu wengi na pia walikuwa wamefunga njia kwa miiba. Tumeanguka. Tulivyoanguka basi wakatushambulia kwa nondo, sime.
Alipojaribu kutoka kwenye ile miba ya pili wakaanza kupiga kelele, zima taa, zima taa, huku wanarusha mawe pamoja na zile fimbo pamoja na nondo. Sasa kwa bahati mbaya pikipiki ikatushinda kwa sababu zile fimbo na mawe yalikuwa ni mengi. Pikipiki ikaanguka. Pikipiki ilipoanguka ndio tukaanza kushambuliwa maeneo ya vichwani haya, mgongoni, pasipokuwa na maelezo yote kwamba tunashambuliwa na nani au tunapigwa na nani. Tukusimama kwa sababu ile pale ni porini na ile ni eneo la hifadhi na ni usiku na ile ilikuwa ni miba, hakuna mtu unayemuona.
Muuguzi huyu anasema licha ya kutambuliwa kwa mtumishi mwenzake haikuwa suluhu ya kutoadhibiwa kwa kudhaniwa kuwa ni watu wanaoteka watoto katika eneo hilo.
Pikipiki ilipodondoka walitushambulia sana, yani baada tumeshaumia sana, kila sehemu damu zimetapakaa. Kuna kiongozi wao walikuja akawa anapuliza kipenga cha kawaida, ndio wakaacha kutushambulia. Wakasema wao ni sungusungu wametokea eneo la Kilimawe nadhani.
Mtu alinitambua, nadhani alikuwa ni mwanafunzi wangu ambaye niliwahi kumfundisha. Akapiga makelele kwamba huyu ni mwalimu, mwacheni, ila hawakuweza kusikiliza, waambia hawezi wakanisikiliza kwa ni mwalimu wa wapi. Baada ya tukio hilo tuliweza kuwasiliana na diwani wa eneo hili na ambao hao waliojitambulisha kama ni sungusungu wakasema wanatokea eneo ambao wanaishi diwani. Diwani aliweza kupigiwa na kufuatiliwa kwamba ni wakina nani waliohusika. Amempigia kamanda na katibu wake, wanasema hawana taarifa ya operation iliyokuwa inaendelea.
Edias Kaswa ni dereva pikipiki aliyekuwa amewabeba watumishi hawa waliokuwa wakitoka kwenye shughuli zao za maemezi katikati ya manispaa ya Shinyanga.
Hapo tukaona labda watakuwa wale wanaofanyaje, wanaotoa figo. Sasa tukaamua hapo tukimbie. Nzuri tulikuwa na nyama nusu kilo ikawa imeanguka na hiyo nyama. Wakatuuliza, na hii nyama ya nini? Au zitakuwa nini? Ni hizo figo. Si jamaa hapo wakawa wakali. Wakaanza tena kutupiga upya.
Mmoja ya wananchi wa kijiji hiki anasema kuwa kitendo hicho ni kuhatarisha usalama wa wafanyakazi wa eneo hilo na kuiomba serikali kuchukua hatua kali kwa wahusika.
Kwanza mimi kabisa sijafurahishwa na tukio hilo, lakini pamoja nayo wananchi wa kata ya Mwantini na kijiji cha Mishepo hatujafurahishwa kabisa na tukio hilo baada ya kujeruhiwa watumishi wetu. Lakini pia wangekuwepo watu wa kuelimisha kwamba sungusungu wana mipaka, wanapaswa wakomee wapi na mipaka yao, wasingefanya hayo.
Jitihada za kumpata mwenyekiti wa kijiji cha Kilimawe Justin Sabo kueleza juu ya tukio hilo iwapo sungusungu wa kijiji chake wanaotajwa kuhusika katika tukio hilo, na kusema kuwa hana taarifa za doria hiyo ambayo inatajwa kuhusisha sungusungu wake. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi hilo Janet Magomi, nimemtafuta na kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na tukio hili.
Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tunaendelea kufuatilia, yani kupeleleza kuweza kufahamu waliofanya tukio hilo ni akina nani. Tunakilaani sana kitendo hicho kwa sababu ni mara ya kwanza kwa maeneo hayo kutokea kwa hilo tukio. Tunaendelea kufuatilia kupata taarifa fiche, lakini pia tunashirikiana na wananchi.
Jitihada za kuwatafuta viongozi wa jeshi la jadi sungusungu katika eneo hili hazikuzaa matunda kufuatia simu zao kutopatikana. Kutoka hapa katika kijiji cha Mishepo, halmashauri ya Shinyanga mkoani Shinyanga, Kasisi Costa, Azam News.